Ukilima pantosha utavuna pankwisha. Wakati sisi binadamu tunaanza kumjua Mwenyezi Mungu, hapo ndipo tunaanza kuwa na hekima na heshima. Watu wamejipanga katika barabara mistari mirefu kabisa, tayari wanaanza kuimba saa 2 asubuhi, naye mzee mwenyewe atapita saa 7. Hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi hakuwa mchache kwa ukaguzi wa gwaride. Nalo la mwisho alilikagua mnamo mwaka 2002 pale alipokuwa anaelekea kustaafu. Alikuwa akitembea katika mwendo wa aste aste, hakuwa akipoteza hata hatua moja. Ataenda sawia ama sawa sawa na yule mwelekezi wake ambaye alikuwa amevalia sare za kijeshi. Nadhani pia Moi ni jeshi, lakini kwa kweli yeye ndiye aliyekuwa amiri jeshi mkuu. Mzee huyu tunamkumbuka kwa mengi sana, kwa sababu naye pia alipata hatamu yake kuwa ndefu sana. Yeye ndiyo rais ambaye anaenda katika vitabu vya kumbukumbu, vitabu vya historia, kuwa aliweza kuongoza taifa la Kenya kwa takriban miaka 24 kuanzia mwaka wa 1978 hadi mwaka wa 2002. Basi kuna mengi sana ya kumwongelea na kuna mengi sana mazuri ambaye aliyaleta, ingawaje ukikaa sana katika ulingo hautakosa ukoko. Kwa hivyo yote yale ambaye ni mabaya wanayosemwa kumuhusu, yote yale ambaye ni mazuri anasemwa kumuhusu, sisi yetu ni kupata tu historia na kutaka kujua, je, yale mazuri yanatufaa vipi? Anatupatia mifano gani? Anatupatia mwelekeo gani? Na ni yapi ambaye aliyafanya akageuza nchi ya Kenya ikawa inang'aa katika ulingo wa ulimwengu? Twende kabisa, mpenzi mtazamaji, ili tupate kunufaika na kufaidika kupitia kwa mzee yule waliyemuita MO1. Kwa hakika vitu kadhaa mzee alipenda. Cha kwanza alipenda sana elimu. Kitu cha pili alipenda sana amani, na kitu cha tatu alipenda ukulima. Na vile vile pia mzee huyu alipenda sana kusaidia na kufikia hata wale ambao walikuwa wanaishi katika hali tofauti, kama wale ambao walikuwa wanaishi pia na ulemavu. Mzee hakuwabagua. Mapenzi yake ya amani basi alichangiwa taifa la Kenya kuchukuliwa kuwa taifa tulivu kabisa, na hivyo basi ilipewa fursa ya kuandaa hata yale mazungumzo ya amani baina ya nchi kama vile nchi ile jirani ya Somali ama wale wengine katika nchi zile za kuelekea kati ya Afrika. Mazungumzo yao mengi yalipata kuandaliwa na kuendeshwa hapa nchini Kenya. Pia katika hatamu yake shule nyingi sana zilijengwa, naye pia alipenda wakati wowote ule anapojenga shule unapata ameipatia jina lake. Kila mmoja kuanzia darasa la kwanza hadi lile la 8, watoto walikunywa maziwa ya Nyayo. Sasa maziwa yalitoka, tukapata kuwa uji umeingia, tunasikia tu. Twende mbele mpenzi msikilizaji, kwa sababu mimi na wewe hatuna haja na uji. Pia mzee alipenda watu kuanzisha viwanda vidogo vidogo ama kuanza kujitegemea kwa kutumia taaluma zao. Utapata wengi sana wakati wake walianzisha zile sehemu ambazo ziliitwa jua kali. Utapata kuna watengenezaji wa vyombo tofauti tofauti walikuwa wanakusanywa pamoja na vile vile kupatiwa sehemu ambayo itawasaidia ili waweze kutengeneza bidhaa zao na vile vile kuziuza. Kwa ufupi, alikuwa anapenda sana kuhamasisha na kushirikiana na wale ambao walikuwa wanatengeneza vile viwanda vidogo vidogo, yaani sehemu za jua kali. Na vile vile pia alikuwa akifanya juhudi ili wakaweze kupata hata fedha ama pesa za kuanzia biashara zile. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji, mzee ama hayati mzee Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa ni fundi nambari moja, kando na kuwa mkulima nambari moja, na pia vile vile kuwa msomi nambari moja, kwa sababu alipata shahada nyingi sana baadaye, kando na zile za kupewa katika shule, basi vile vile pia alipata kuitwa na vyuo vikuu nchini na hata nje, na cha mwisho alipata kule nchini Marekani alipoenda akatunukiwa kuwa yeye amehitimu kwa sababu ya ile kazi nzuri aliyokuwa akiifanya, ambaye ilionekana kote na iliangaa na ikasaidia wengi katika maisha yao. Mghala muue na haki yake umpe. Ukilima pantosha utavuna pankwisha. Yaani ukilima kidogo basi mavuno yako pia yatakuwa kidogo. Wakati unapoenda kuanza kuvuna, kabla hata uiname vizuri, utajipata umemaliza, na chochote kile ambacho umekipata basi ni kidogo sana. Kwa hivyo mzee Moi alihimiza sana wale wakulima wakaweze kuzalisha kiasi ambacho ni kizuri ambacho wanaweza kujitegemea leo na hata siku za baadaye. Kwa hivyo nchi ya Kenya kwa wakati mwingi haikuweza kupigwa na baa la njaa. Tulikuwa tunaepuka kwa sababu ya juhudi na itikadi ambazo mzee alikuwa nazo. Alikuwa anahimiza na anapongeza na anatunuku pia wale wote ambao walikuwa wakishiriki sana katika zoezi la ukulima. Na vile vile utapata pia yale maonyesho ya kilimo alikuwa anayazingatia sana. Hakuwahi kukosa hata moja. Wakati wowote ule atazunguka katika sehemu zote za Kenya ili aende mwenyewe akashuhudie, akaangalie ni yapi yale ama ni kina nani ambao wamekuwa na mazao mema na pia wamekuwa na ufugaji ambao ni mzuri katika nchi. Mzee alikuwa mkulima nambari moja, na mzee alijali sana wakulima na akafungua hata taasisi tofauti tofauti ambazo ziliweza kushughulikia na kusaidia maslahi na mahitaji yote ya wakulima, zilikuwepo nchini kote. Kwa hivyo mzee, asante sana kwa sababu ulisaidia wengi kutolala njaa. Mzee, asante sana kwa sababu ulisaidia hata bei ya bidhaa na chakula zote kushuka chini kwa wakati huo. Wakati huu tunakumbuka na tunakumbuka pia mambo yote yale ambayo ulikuwa ukifanya. Kwa hivyo tunakuvulia kofia na tunakuambia asante sana. Mgala muue, haki yake umpe. Mzee pia alipenda siasa sana, ingawaje si kawaida yangu kuongelea siasa, lakini kwa sababu nimemgusia mzee na alikuwa mwanasiasa, basi nitasema katika nafasi ambazo alizokuwa nazo, mzee alianza taaluma yake ya ualimu na akafunza. Baadaye ndipo nafasi ilipotokea ya kujiunga na siasa, basi mzee alitumbukia mzima mzima, na kutoka hapo hakuangalia nyuma. Alishikana na aliposhikwa alishikamana na akaungana na wanasiasa wenzake ili akaweze kuchapa siasa vilivyo. Asante sana mzee, sababu wakati wote ulihimiza watu wawe na siha njema, pia wawe na tabia njema wanapoendesha siasa zao, na ukatusihi ya kuwa ukiwa na siasa chafu mtapata kubaki na maisha machafu. Ukiwa na siasa mbaya, basi utakuwa unachangia kuwa na maisha mabaya. Wakati sisi binadamu tunaanza kumjua Mwenyezi Mungu, hapo ndipo tunaanza kuwa na hekima na heshima. Basi mzee wetu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye ni hayati kwa sasa, alikuwa na hekima ya juu kwa sababu alipata kujua na kutambua kuwa yupo Mwenyezi Mungu Jalali, mkuu wa majeshi yote. Na yeye alikuwa ni mkuu wa majeshi tu hapa chini, lakini kule juu basi Mwenyezi Mungu ndiye jemedari. Nasema hivi kwa kuwa alituonyesha yeye mwenyewe wakati wowote ilipofika siku ya Jumapili ambayo ni siku ya Wakristo kwenda kusali, basi mzee hakusazwa wala hakuachwa nyuma. Alijumuika na Wakristo wenzake kila alipopata nafasi na alipokuwa na nguvu, ili akaweze kushiriki, kuzidisha, kuikuza imani yake katika dini yake ambayo ni ya Kikristo na katika lile kanisa ambalo alipokuwa akienda, ambalo kwa ufupi ilikuwa inaitwa AIC, African Inland Church. Tunamkumbuka sana mzee huyu wakati wowote alipokuwa mjini Nairobi, iko kanisa ambaye inajulikana alikuwa anaenda, ambaye ni hiyo hiyo moja. Alipokuja Mombasa pia alikuwa kanisa ni hiyo hiyo moja. Hakuyumbayumba, alikuwa yeye amesimama tisti, alikuwa amesimama na kanisa yake na imani yake. Kwa hivyo aliukwenda mwendo na pia vile vile akautimiza na akalinda imani yake. Mzee Moi, nakuvulia kofia tena, nakupa pongezi kwa sababu ulituonyesha mfano mwema. Haukuwa leo uko kanisa hili, kesho uko kanisa lile, kesho kutwa uko msikiti huu ama ule mwingine. Ulijua kote kule bado unaenda tu kumtafuta Mwenyezi Mungu yule yule mmoja. Kwa hivyo ulitulia na kuikuza imani yako katika njia ambayo inastahili, ambayo ni mfano mwema kwetu sisi, tunauiga na tunauchukua vivyo hivyo. Mwisho kabisa pia nakupa pongezi hayati marehemu mzee Daniel Toroitich Arap Moi kwa sababu hata pale katika Ikulu ulifungua milango na ulifungulia kila mmoja, wawe ni watoto, wawe ni kina mama, wawe ni wajane, wawe ni kina baba, wazee, wale ambao wanaishi na ulemavu, watu wa aina yote uliwakaribisha na kuwatumbuiza na miondoko ambayo wewe mwenyewe uliipenda Na pia vile vile iliwafurahisha kila mmoja ambaye aliwahi kukanyaga guu lake pale ndani. Ulikuwa pia mcheshi. Wakati wowote ule ulipata nafasi ya kubwaga kicheko ama kushukisha kicheko, basi mzee pia wewe hukuachwa nyuma. Hayo yote mzee yalikuwa yanatujenga sisi, yanatufurahisha sisi na yanatupatia upendo ule ambao unatoka ndani ya moyo. Na pia wewe ulituonyesha katika kilindi chako cha moyo kuwa kupendana ni jambo la muhimu sana. Basi umoja huo ulitufanya tukazidi kuishi kwa amani katika wakati wote ule ulikuwa umeshikia katika ile hatamu ya urais. Mzee, pongezi sana, sababu kila mmoja anakuenzi sasa, anatamani ungekuweko ili ukaweza kueneza zile itikadi ambazo ulikuwa nazo. Tulikupenda sana, lakini Mungu alikupenda zaidi. Pongezi sana. Kwa hivyo mgala muue, haki mpe. Hatimaye muda ulipowadia ule wa wewe kustaafu na kupeana uongozi, mzee uliufanya kwa amani. Wengine walijiuliza maswali mengi, lakini wewe basi uliwashangaza wote na ukashangaza ulimwengu mzima, kwa sababu ulikwenda pale na ukapokezana kijiti ama ukapokezana ule uongozi katika njia na mfano ambao ulipendeza dunia nzima, na ukashangaza wale wote ambao walikuwa na fikra tofauti kusema kuwa pengine huenda mzee kwa sababu amekaa miaka 24 katika kiti itakuwa ngumu yeye kubanduka. Mzee, asante sana na pongezi kwa sababu ulijali demokrasia na ulipenda wananchi wako na ulipenda nchi yako kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Pongezi sana. Mgala muue na haki yake. Basi tukianza kuongea sana kuhusu mambo mazuri kuhusu mzee ama marehemu Daniel Toroitich arap Moi, tutakesha hapa. Wacha nitamatishie hapa ili jogoo linapowika nilipate basi nishafunga domo. Asante sana. Karibu tena, tuonane katika toleo lijalo ambalo tutaangazia mambo mengi sana mazuri ambaye yatakuwa ya manufaa kwako na kwangu. Kwa hivyo nakusihi mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa haujabonyeza like, nenda hapo chini. Na vile vile kama ulikuwa unaona kuna comment unaweza kuweka, basi fanya hivyo. Na vile vile kama ulijipata katika kanda hii na haujajiandikisha ama huja subscribe, chukua fursa hii, kwa sababu hizo ndizo njia zilizobaki za wewe kuweza kuinua kanda hii ama kuinua channel hii, pia vile vile kuinua idhaa hii kutoka kiwango kimoja hadi chengine. Asante sana na upate kubarikiwa wakati wote ule unapojishughulisha na kanda hizi zetu.